Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki. Jina lako
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa hii njema tena ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu mwema na mwaminifu ambaye amekuwa akiendelea kutupigania tangu tuanze mwaka huu 2019. Tumeiona neema yake kwa namna ya kipekee kabisa. Nami kama ambavyo nilisema nawe mwishoni kabisa mwa mwaka uliopita kwa habari ya agano la kumtumikia Mungu, Mungu amenipa neema ya ujumbe wa kinabii kutembea nao kwa habari ya kukua katika huduma ya maombi. Na kwa siku chache nitaambatana pamoja nawe ili twende tukajifunze kwa habari ya kuwa na ujuzi katika maombi. Kwa hiyo ninakusihi sana mpendwa msikilizaji wangu, tuambatane pamoja ili twende tukajifunze jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu mwema na Mungu mwaminifu uliyejaa rehema na pendo, ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya alfajiri hii njema ambayo Mungu mwaminifu umenipa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu. Lihimidiwe jina lako kwa sababu ya ukuu wako na wema wako Baba. Uhimidiwe Mungu utendaye mambo makuu katika ulimwengu huu. Uhimidiwe Mungu unayetenda mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako Mungu. Ninaomba Baba, Ijumaa hii ya leo tunapoenda kutafuta uso wako Mungu, ninaomba Bwana neema yako ikawe katikati yetu, tutakase kwa damu yako takatifu kwenye roho, nafsi na miili yetu. Na Bwana ninakuomba ukatuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine zaidi yako, e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu ya kusema ujumbe wako huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa habari ya kukua na kuongezeka katika huduma ya maombi. Na ninatamani pia Mungu hiki ambacho umeweka ndani yangu nikakiambukize kwa msikilizaji wangu huyu na kwa mtu yeyote yule ambaye atakuwa na utayari wa kupokea Bwana ujumbe huu, ili Mungu tukapate kukua na kukua na kuongezeka, ili Jehova tukapate kukutumikia ipasavyo. Asante Mungu wangu mwema, asante Baba yangu wa rehema, asante Mungu mwaminifu kwa sababu utaenda kutuhudumia sawasawa na rehema zako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Luka sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki zetu. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mpendwa msikilizaji wangu, maombi haya ambayo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, na leo hii anatufundisha mimi na wewe tujifunze namna ya kumwomba Mungu Baba. Ni maombi ambayo yanawezekana kabisa ukawa unaona kama ni maombi ambayo yamekuwa ni maombi ya kawaida katika maisha yako ya kila siku. Hii ndiyo ile ambayo tumekuwa tukiita sala ya Bwana. Ninamwomba Mungu kwa neema yake anipe siku kadha wa kadha nijifunze sala ya Bwana pamoja nawe. Tujifunze Kristo alikuwa akitaka kumaanisha nini hasa kujifunza kwa habari ya sala ya Bwana.
kujifunza kwa habari ya maombi haya mazito kabisa ambayo Bwana Yesu anatufundisha. Mpendwa msikilizaji wangu, huduma ya maombi ni huduma inayokimbiwa kwa kasi ya ajabu sana kwenye maisha ya kila siku, kwenye familia, kwenye makanisa na kwenye huduma mbalimbali. Lakini sio tu kwamba huduma ya maombi inakimbiwa, lakini pia hakuna ujuzi wa kutosha, wala hakuna malengo, wala hakuna mipango, wala hakuna mikakati kwenye makanisa yetu au huduma zetu au kwa watu mmoja mmoja kuhusu namna ya kukua katika maombi. Kama ni waombaji, basi unakuta watu ni waombaji wa kawaida kabisa. Unakuta watu wanaombea chakula, wanaomba wanapotaka kulala. Utamkuta anasoma Zaburi kidogo, anaomba kidogo na kulala. Basi hayo sio maombi ambayo ninataka kuyamaanisha, mpendwa msikilizaji wangu. Ukitafuta kwenye mkoa au kwenye wilaya au kwenye mji au kwenye kijiji fulani, utakuta makanisa machache sana yenye ujuzi wa maombi na yenye maombi ya kumaanisha na yenye mikakati. Lakini niseme kwa sehemu tu kwamba hakuna kitu kwenye Biblia ambacho kimefundishwa na Bwana Yesu kwa ukubwa na kwa undani na kwa misingi mikuu kuliko maombi. Huduma nyingi zimefundishwa, lakini maombi yamefundishwa kwa undani na kwa wingi na kwa sehemu nyingi kuliko kitu kingine chochote kile. Ni kweli utoaji umefundishwa kwenye Biblia. Bwana Yesu amefundisha kuhusu utoaji. Bwana Yesu amefundisha kwa habari ya kutumika, lakini hakuna kitu ambacho amekifundisha kwa wingi kama maombi. Na hii inatupa taswira kwamba kuna msisitizo au kuna kitu cha maana sana ambacho tunapaswa kujifunza na kukijua kwa undani kama maombi. Na kwa kuwa maombi ndiyo sehemu pekee ambayo tunaweza tukamshughulikia shetani na mawakala wake, ndiyo maana hata yeye hayuko tayari kutuacha tuombe, hayuko tayari kutuacha tuzame kwenye maombi, hayuko tayari kuacha watoto wetu, vijana, wazee, makanisa, fellowships zikaungana pamoja kumuomba Mungu kwa kumaanisha na kutoka na majibu. Shetani hawezi hata siku moja kuachia watu ambao wamedhamiria kuomba wakaomba kwa uhuru. Lazima atawapinga. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwenye maombi ndiko eneo pekee tunalomshughulikia vizuri. Kwa hiyo siku zote ataleta upinzani wa kila aina kwa mtu mmoja mmoja, au kama familia, au kama kanisa. Hataacha hivi hivi, hataacha tumshughulikie hivi hivi. Mpendwa msikilizaji wangu, lazima ataleta upinzani. Ukitaka kuthibitisha jambo hili, wewe ambaye ulikuwa hujakomaa kwenye maombi, fanya majaribio. Fanya majaribio wiki 3 tu. Hebu dhamiria kabisa kuomba kwa bidii. Dhamiria kufunga na kuomba. Halafu uanze kuona ni nini ambacho kitaanza kutokea kwenye maisha yako. Ndugu mmoja yuko Moshi, nimekuwa nikiomba naye tangu mwezi wa 12 kumsaidia kutengeneza mahusiano yake na Yesu. Alivyotengeneza mahusiano yake na Yesu na akataka kujibidisha kwenye maombi, siku ya jana akanipigia simu akaniambia, "Mchungaji, tangu nimedhamiria kumtafuta Mungu kwa kumaanisha, shida ndo zimeongezeka mara 100." Na sasa amefika wakati amekata tamaa. Nikamtia moyo kwamba hicho ni kipindi cha mpito. Ukikivuka kipindi hicho, ninakuhakikishia mambo yataanza kukaa vizuri. Na ndivyo adui alivyo, mpendwa msikilizaji wangu. Tunavyodhamiria kujitoa kwa ajili ya maombi, Yeye huwa hayuko tayari kutuacha sisi tuendelee kusonga kwa bidii katika maombi. Natamani Wakristo watoke kwenye maombi ya juu juu, na wewe waombaji wanaozama katika kuombea jambo fulani kwa undani na kwa kumaanisha kabisa, wakiingia kwenye uwepo wa Mungu kwa maombi, wazame na wakitoka hapo watoke na majibu ya Mungu kuhusu hoja ambazo walikuwa wakipiga magoti kumwomba Mungu. Sasa kabla sijaenda mbele sana, ningependa nikusihi, kwa sababu leo pia ni Ijumaa, siku ambayo tumedhamiria kabisa kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Ninaomba leo ujitoe sadaka pamoja nami. Ninakuomba uungane pamoja nami kwa masaa 12 tukamsihi Mungu kwa habari ya taifa letu. Kumbuka taifa letu tunakabiliana na mambo mengi katika mwaka huu. Tunakabiliana na vita ya kiuchumi. Ulimsikia rais wetu alipokuwa akitoa salamu za mwaka mpya akielezea mafanikio ambayo nchi yetu imefikia kwa mwaka 2018. Ninajua dhamira yake na serikali yetu inatamani kuona katika mwaka wa 2019 tukipiga hatua zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaiombea serikali yetu, tumuombee rais wetu, tuwaombee watendakazi wote ambao wanamsaidia rais wetu, ili tukaweze kuvuka tena kwa hatua katika uchumi katika mwaka wa 2019. Kwa hiyo ninaomba tuiombee nchi yetu. Tunakabiliwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Hebu tuliombee taifa letu, tuombee mifumo yetu ya ulinzi na usalama, tuombee amani kwenye taifa letu, tuombee kustawi katika taifa letu. Mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia anazungumza na kanisa la Israeli. Mungu analiagiza kanisa la Israeli ya kwamba liombee mji wa Babeli, maeneo ambayo wakati huo Israeli walikuwa mateka kwao. Anawaambia, uombeeni mji ule, utakieni amani. Mji ule ukistawi nanyi mtastawi, mji ule ukiwa na amani nanyi mtakuwa na amani. Mpendwa msikilizaji wangu, taifa letu la Tanzania likiwa na amani na sisi tutakuwa na amani. Mimi na wewe ndio tuna wajibu wa kuliombea taifa letu. Tuna wajibu wa kuliombea taifa letu listawi kiuchumi, kwa sababu likistawi kiuchumi nasi tutastawi kiuchumi. Tunao wajibu wa kuliombea taifa letu liwe na amani, ili taifa letu likiwa na amani, mimi na wewe tutaishi kwa amani. Taifa letu lisipokuwa na amani, mimi na wewe hatutaweza kuwa na amani, hatutaweza kuishi kwa amani. Kwa hiyo ni muhimu tukaliombea taifa letu. Ninaomba ujidhabihu, ujitoe sadaka pamoja nami leo kwa masaa 12, pamoja na maombi mengine ambayo utakuwa nayo wewe binafsi. Ninakuomba ombi la kuombea taifa letu likawe sehemu ya maombi muhimu la kuliombea taifa letu na rais wetu na viongozi wetu wote katika taifa letu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka tukue. Ndio maana Mungu ameweka ujumbe huu mwanzoni kabisa mwa mwaka, tukue katika maombi. Nakumbuka zamani nilikuwa siwezi kuingia kwenye maombi, nimekuwa nikitoa ushuhuda huu mara kwa mara. Zamani nilikuwa siwezi kuingia kwenye maombi na kukaa katika uwepo wa Mungu kwa zaidi ya dakika 10. Siku moja niliingia kwenye maombi alfajiri, ninakumbuka kama baada ya dakika 10 na nikawa nimemaliza maombi yangu, na kwa haraka haraka kabisa nikakimbilia kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yangu binafsi ambayo yalikuwa yananikabili. Roho Mtakatifu akaniambia, una mambo mengi ya kuomba, lakini muda wa kukaa nami kwa utulivu kwenye maombi hauna. Akaniambia, una haraka na mambo yako binafsi kuliko kuwa nami kwenye maombi. Ninakumbuka siku ile Mungu aliposema nami vile, nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana, na ninakumbuka baada ya muda si mrefu sana, siku moja Mungu akanikalisha kikao nikiwa mahali fulani. Akaanza kunipa picha ya maisha ambavyo nimekuwa nikiishi mimi na familia yangu. Akawa ananieleza mambo mengi sana. Akanieleza jinsi ambavyo nilikuwa sijasimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye. Akanieleza jinsi ambavyo sikuwa nimejitoa mimi na familia yangu katika kumtumikia, kama ambavyo wakati tunakutana na mke wangu tulimwahidi Mungu siku yetu ya ndoa ya kwamba mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Na kwa kweli Mungu alivyonieleza akanipa picha ya haya mambo yote. Nilimuuliza Mungu, nifanyeje sasa? Na jibu la Mungu lilikuwa rahisi sana. Mungu akaniambia, nenda ukaanze upya. Nilivyorudi nyumbani, ninakumbuka nikajipangia muda maalumu wa kuomba wa kutosha kabisa alfajiri. Nikawa ninaamka alfajiri kabla ya mtu yeyote kuamka, na mimi nikawa ninakimbilia jikoni, kwa sababu kwa mazingira ya nyumba niliyokuwa naishi, jikoni yalikuwa ni mazingira mazuri ambayo nilikuwa na uwezo wa kuwa na utulivu wa kuomba. Nilivyojitoa sadaka kuwa na muda wa utulivu wa kutosha wa kuomba, kuanzia pale Mungu akaanza kunifinyanga. Mungu akaanza kuutengeneza mwili wangu. Mungu akaanza kutengeneza roho na nafsi yangu. Akaanza kunifinyanga kuishi maisha ya maombi, na nikaona matengenezo makubwa sana ndani yangu. Na hili ni ombi langu, mpendwa msikilizaji wangu, uungane pamoja nami tujifunze kwa habari ya kuwa na ujuzi katika maombi. Kuanzia hapo Bwana akaanza kunifundisha hatua kwa hatua namna ya kuwa na ujuzi kwenye maombi. Na nimemwona Roho Mtakatifu akibadilisha maisha yangu, mpendwa msikilizaji wangu. Nimemwona Roho Mtakatifu akinibadilisha kunisaidia kushinda dhambi. Nimemwona Roho Mtakatifu akinibadilisha kuwa na imani kuu. Nimemwona Roho Mtakatifu akinibadilisha kumtumaini Mungu. Nimemwona Roho Mtakatifu akinibadilisha katika huduma ambayo nimekuwa nayo. Nimemwona Roho Mtakatifu akinibadilisha kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Na sijidhania kwamba nimekwisha kufika, lakini nimeendelea kukaza mwendo kumwomba Mungu anifinyange siku kwa siku. Ukifika nyumbani kwangu kwenye chumba changu, utaona vitabu vingi, notebook nyingi sana ambazo kila mwaka huwa nina notebook maalum za maombi ambazo huwa ninaweza kunotice, kurekodi vitu fulani fulani ambavyo yamkini Mungu alisema nami au alinionyesha au nimekuwa nikimuomba. Nimekuwa na vitabu vingi vya notebook ambavyo nimekuwa nikiandika mambo ambayo nimekuwa nikimwona Mungu amekuwa akitenda katikati yangu, nimekuwa nikimuomba Mungu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, nikuambie tu ukweli kwamba maombi ni ujuzi ambao unahitaji mazoezi ya kila siku katika maisha yetu. Hakuna ujuzi unaokaa kwa mtu pasipo mazoezi. Hata Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha Mtume Paulo kwamba katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anasema ujizoeze kupata utauwa, ujizoeze kupata utakatifu. Ikiwa utakatifu tunahitaji kujizoeza, basi kitu chochote cha rohoni hakika tunahitaji pia kujizoeza. Kama kuna juhudi zozote tunaweza kuzifanya katika maisha yetu ya kimwili, basi juhudi zetu zenye matokeo mazuri ni pale tunapofanya juhudi ya mazoezi ya mambo ya rohoni. Na maandiko yanasema mtakatifu azidi kujitakasa, maana yake azidi kufanya mazoezi ya kujitakasa. Basi mpendwa msikilizaji wangu, tujizoeze kujitakasa, tujizoeze kuomba, tujizoeze kufunga na kuomba, tujizoeze kufanya kazi ya Mungu, tujizoeze kushuhudia, tujizoeze mambo mbalimbali kwa habari ya mambo ya rohoni. Miili yetu na nafsi zetu zikizoea, hakika tutakuwa sehemu ya maisha ya kila siku katika kumtumikia Mungu. Roho na nafsi zetu na miili yetu ikijizoeza kuomba, maombi yatakuwa sehemu ya maisha yetu. Maombi hayatakuwa mzigo. Maombi yatakuwa kitu cha kawaida ambacho tutakuwa tunakifanya kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo ni ombi langu ya kwamba leo tunapoendelea kusonga mbele katika kumwomba Mungu, hebu mwambie Mungu akupe roho ya neema na ya kuomba kupitia kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 12 mstari wa 4. Mungu anasema, anaahidi ya kwamba atatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Kwa hiyo hebu leo Ijumaa ya leo mwambie Mungu akumwagie roho ya neema na ya kuomba. Tusikae tusubiri muujiza ya kwamba tutakuwa waombaji wazuri, mpendwa msikilizaji wangu. Tusikae tusubiri kwamba tutapata muujiza wa kuwa walimu wazuri, au tutakuwa mitume wazuri, au tutakuwa wachungaji wazuri, au tutakuwa wainjilisti wazuri, au ya kwamba tutakuwa manabii wazuri. No. Ukisikia wito wote ambao Roho Mtakatifu anaweka ndani yako, inuka kwa miguu yako, anza safari ya huo wito. Anza safari ya kutumika katika huo wito. Na kwa jinsi ambavyo unajitoa taratibu, Roho Mtakatifu ataendelea kukuimarisha. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anayetuimarisha na kutufanya kuwa imara katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo siku kwa siku utaendelea kuimarishwa kwa kadri ambavyo unakaa na Roho Mtakatifu katika ushirika. Ni lazima tukae chini tufanye mazoezi ya rohoni, mpendwa msikilizaji wangu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayetufundisha, basi tukionyesha utayari huo atatufundisha, nasi tutakuwa wazoefu na wenye njaa na wenye kujaa nguvu na utaalamu wa maombi. Kama ambavyo mitume walimwambia Yesu, kama ambavyo mitume walimwambia Bwana Yesu ya kwamba utufundishe kusali, nafikiri Mimi na wewe pia tunao wajibu wa kumwambia Bwana, tunao wajibu wa kumwambia Roho Mtakatifu, tufundishe kuomba, tufundishe kusali, tufundishe maombi na maombezi. Tunayo nafasi hiyo. Mitume hawa na wanafunzi hawa waliomba ombi hili maalumu, si kwamba ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kukutana na Bwana Yesu. Walikuwa wamekaa na Bwana Yesu kwa muda, lakini ninaamini ya kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho walikiona Bwana Yesu amekuwa akikifanya kwa habari ya maombi. Ndio maana wakaona ni vizuri wakamwambia Bwana Yesu awafundishe jinsi ya kuomba. Na Bwana Yesu pasipo ajizi aliwafundisha pattern hii ambayo sisi tumekuwa tukiita kwamba ni sala ya Bwana. Na ni muhimu sasa tukajifunza ndani yake kuna siri gani. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa kujifunza somo hili nataka nikujengee ufahamu utakaokusaidia kuomba kwa zaidi ya saa moja kila unapoingia katika maombi yako. Sio lazima, nyakati zingine utaomba zaidi ya saa moja, nyakati zingine utaomba chini ya saa moja. Lakini kwa kadiri ya neema ya Mungu ninataka nikusaidie kutengeneza msingi ambao utakusaidia kuingia kwenye maombi na kudumu kwenye maombi, kudumu kwenye uwepo wa Mungu kwa muda wa saa nzima. Ujuzi huu kwa ujazo wa Roho Mtakatifu kila siku, ninaamini kwamba utasonga mbele na hakuna jambo gumu litakalosimama mbele yako utakaloshindwa kulisimamia katika maombi na kufanikiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna jambo linashindikana katika maombi. Nimelithibitisha hilo. Hakuna jambo linashindikana kwenye maombi. Ndiyo maana Bwana Yesu alithamini sana maombi. Hata Roho Mtakatifu asema kwa kinywa cha Mtume Paulo katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17 anasema, ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana katika maombi. Pasipo kujali dhehebu lako, nataka nikujengee msingi wa kuwa mwombaji mwenye maarifa ya kiungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Wapo watu wengine ambao wamekariri ili uwe mwombaji ni lazima ujiunge kwenye dhehebu fulani, kwa sababu dhehebu fulani wana staili fulani za maombi. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, na kuhakikishia, maadamu umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tena umejitoa kumtumikia Mungu kwa uaminifu pasipo kujichanganya, nitakufundisha jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi na utaenda kumfurahia Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ataenda kukuimarisha. Sitaki ukariri mambo, mpendwa msikilizaji wangu. Natamani ujifunze, uwe na utaalamu binafsi na uzoefu wako binafsi na Mungu unayemtumikia, jinsi ambavyo anavyotenda kazi ndani ya maisha yako ya kila siku, na sio kwa kuigiza kwa wengine kwamba wanafanya nini. Nimeona watu huwa wanaigiza, wanawaangalia kwa mfano watumishi wao wanaombaji, wanaigiza jinsi ambavyo watumishi wao, viongozi wao wananenaje kwa lugha, wanaigiza kunena kwa lugha. Nitakufundisha jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi, Mungu aweze kukusaidia kukua katika kuomba, na utaweza kunena kwa lugha vizuri, utaweza kuomba vizuri, na Mungu utamwona akikusaidia kutoka hatua moja. Jambo la kwanza, tunaposonga mbele na somo hili, ninakuomba kwanza usiache kumwomba Mungu kila siku akujaze na Roho wake Mtakatifu. Lakini pili, usiache kumwomba Mungu ya kwamba aachilie neema, roho ya neema na ya kuomba ndani yako. Hili liwe ombi, sehemu ya ombi lako la msingi kila siku. Mimi sijui kwako mpendwa msikilizaji wangu, lakini kwangu najua ni muhimu sana kujiwekea muda wa kujitosheleza kuomba. Je, si vyema kujifunza kuomba kila siku kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu maishani mwako? Au kwako unaona kwamba haina maana yoyote kuwa na ukaribu na Mungu katika maisha yako ya kila siku? Hutaki uongozi wa Mungu katika maisha yako binafsi ya kila siku? Hutaki uongozi wa Mungu kwenye masomo yako, kwenye mahusiano yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako, kwenye taifa lako? Huhitaji uongozi wa Mungu kwenye mambo yako ya kila siku. Unataka nani akusaidie, mpendwa msikilizaji wangu? Maana Biblia imeandikwa, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifata. Tena Biblia inasema katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa mpendwa msikilizaji wangu, Mungu yuko tayari kukufundisha.
Mungu yuko tayari kutufundisha. Mungu yuko tayari kutuonyesha njia tutakayoendea. Mungu yuko tayari kutushauri, na jicho lake la huruma likitutazama. Mungu yuko tayari kutuangalia kila siku. Mimi ninataka uambatane pamoja nami, tukajifunze, tukakae katika maombi. Ukiwa mbali na Mungu kwenye maombi, usitegemee kupata uongozi wa Mungu, usitegemee kupata ushauri wa Mungu, usitegemee kuonyeshwa njia unayopaswa kuiendea. Ni vizuri ukakubali kukaa katika uwepo wa Mungu katika maombi, na utamshangaa Mungu jinsi ambavyo ataenda kukusaidia. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao Baba umejenga msingi ndani yangu pamoja na msikilizaji wangu jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi. Ni shauku yangu Baba, wewe ni shahidi jinsi ambavyo nimekuwa nikitamani kuona kanisa lako Mungu likikua, kuwa na ujuzi katika maombi. Na Baba yangu, ninaomba neema yako sasa tunapoenda kushikamana na mtoto wako huyu kutembea kwa siku kadhaa kwa kadiri ya neema yako Mungu itakayotujalia kujifunza Mungu kuwa na ujuzi katika maombi, na kuomba Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu, ukatufundishe. Na Baba, ninakuomba tumwagie roho yako ya neema na ya kuomba, na utujaze na Roho wako Mtakatifu kila siku, ili Mungu tukazidi kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha kwa habari ya safari hii ambayo tunaianza ya kuwa na ujuzi katika maombi, ninaomba usisite, niambie, nami nitaenda kuambatana pamoja nawe, nitaenda kuomba nawe. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Neema ya Bwana wangu Yesu Kristo iwe juu yako Ijumaa hii ya leo tunapoenda kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa letu. Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu.